Hapa ni hatari kidogo, anaitwa Gigy Money, mwite Gig Mahela, ameamua kumgusa Zuchu sehemu mbaya, yani kumshika Zuchu sehemu mbaya, kwa sababu ameamua kufunguka na kuelezea kwa undani zaidi namna ambavyo anamuelewa Simba, namna ambavyo anaamini bado kuna siku itatokea Diamond Platnumz akampa nafasi kwenye maisha yake. Inabidi nipite na ujumbe wa Gigy Money ambao ameshare kupitia Instagram yake, ambapo ameusindikiza na picha moja kali, ambapo kwenye hiyo picha yuko yeye akiwa na Diamond Platnumz. Sasa inabidi unisikilize pia kwa makini mara baada ya mimi kumalizana na huu ujumbe kutokea kwa Gig Mahela, wewe utanitumia pia ujumbe wako na kuniandikia kile ambacho uko nacho sahihi hapa. Lakini pia nikujuze tu kwamba Gigy Money na Zuchu ni marafiki wazuri wazuri sana, na wamekuwa pia wakipiga story mara nyingi, lakini huenda hizi caption za Gigy Money zikaleta uadui kwenye maisha yao, yani kati ya Gigy Money pamoja na Zuchu kwa kile ambacho Gigy ameendelea kukionyesha. Unafahamu pia bwana, mapenzi yako na energy nzito sana, so hakunaga urafiki pia kwenye hizi engo. Gigy Money bwana, kama ujuavyo, ni mtu wa kujitoa fahamu sana na amekuwa akifanya hivi mara nyingi, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Gigy Money ni moja kati ya wasanii wachache ambao wamekuwa hawaoni shida kuelezea hisia zao, especially kwa jamaa yetu anaitwa Diamond Platnumz, mapenzi ambayo wako nayo juu yake, japo kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. So nisikilize pia kwa makini, mara baada ya kumaliza na huu ujumbe utaniandikia kile ambacho uko nacho. Mimi namnukuu Gig Mahela anasema tuko 10 GB penzi full charge, halafu amemtag Diamond Platnumz, lakini pia hapa chini ameandika kwamba sina waambiaga mimi na huyu kaka kuna kitu kipo, yani we go like brother and sis fulani hivi, ila ukituangalia sana haraka haraka utasema ni couple. I love my D, anamaanisha Diamond Platnumz. Lakini pia hapa ameweka kopa na anasema pia hanaga baya walahi, Mungu amzingatie sana, amweke kipenzi changu, nipo tayari kuachana na mpenzi wangu kisa wewe. Yani mbele ameka emoji ya mdada fulani hivi kashika kichwani, wataalamu wanasema uwi oi. Hapa ameweka mabano pia anasema afu kwa nini ukipostiwa na Chibu unakuwa na wenge? Alafu hapa chini ameweka hashtag zalau, link ipo kwenye bio yake pale. Da. E bana, kuna jamaa anasema da, maandishi yote hayo lakini Chibu hajai kukupaga hata korabo. Bana, hivi Gigy ndivyo alivyotujuza, lakini moja kati ya sehemu ama kipengele chenye mashiko zaidi ni pale ambapo Gigy Money anasema mimi bwana nipo tayari kuachana na mpenzi wangu kisa wewe, yani. Noma sana. Na zimepita siku chache tu hapa juzi Gigy alituonyesha mpenzi wake ambaye alimuita mwenyewe bilionea, ambaye waliweza kushare picha wakiwa pamoja kwenye yacht, wanajiachia, wanaenjoy maisha. So Gigy bwana, in short ni moja kati ya wale masuperstar na celebrity kutokea Bongo Tanzania ambao mimi naweza nikasema ni kama akili zao wanazijuaga wenyewe, unajua zile. So Gigy anachokifanya ukimfuatilia utasema huyu dada mbona kajitoa fahamu kiasi hichi, what is popping on going on kwenye hiki ambacho anakifanya bana Gigy Money. Lakini pia nimeona wadau wengi wanatagi wakihitaji Zuchu azungumze chochote juu ya hiki ambacho anakifanya Gigy, kwa sababu Gigy pamoja na Mashalavu wamekuwa marafiki wakubwa sana wa Zuchu. Sasa Zuchu anapokuwa yupo karibu na Gigy Money alafu na Diamond Platnumz lazima awe na wenge. Gigy bwana, kuna sehemu aliandika ujumbe ambao kidogo na maneno makali, lakini inabidi nikujuze. Alisema yani Diamond Platnumz akimwambia Gigy, japo alijaribu kuweka kauli fulani nzito, alisema yani ni kwa maana ya kwamba yani ni simu moja tu Diamond Platnumz akihitaji kufanya tendo na Gigy Money dakika ni mbili ashafika. Kama unavyoona kwenye ujumbe ametuandikia kwamba anasema yuko tayari kuachana na bebi wake kwa sababu ya bwana Diamond Platnumz. Lakini mara mwisho pia Gigy alitujuza kwamba kwa Diamond Platnumz yuko tayari hata kulala ile chini ya uvungu kwa sababu tu ya kumwaminia mwamba vile ambavyo anamkubali. Lakini Diamond Platnumz ni kama amekuwa haioni hii nafasi. Hebu tufanye kitu kimoja hapa, naandikia ujumbe wako na unaambia pia juu ya hiki ambacho amekizungumza Gigy Money, unafikiri kina make sense kiasi gani, na kuna sababu gani ya Diamond Platnumz kukubali maombi ya Gigy Money, kwa sababu ni kama amekuwa akijaribu kumtongoza hivi, japo anatumia indirect way kwa kumwambia Diamond Platnumz kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia nafikiri kwa akili ya Gigy huenda atashawi kumwambia Diamond Platnumz ile face to face kwamba oi bro, mimi nakuaminia sana, sema umekuwa unanikazia.
Taki nipate penzi lako. Endelea kuitazama Hot Chamber Mtanzania. Hii hapa ni Januari fresh kabisa. Mimi najua imeanza poa kwako. So pia kuna kauli nyingi ambazo tumeanza nazo Januari hii hapa, ugumu, wepesi na vitu vingine kibao humo ndani. So endelea kuenjoy na kuitazama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. Shout out kibao kwa kwamba unaenjoy.